Wako Harmonize kidogo hapo katikati ulipiga cover ngoma yake, akaenda kwenye Instagram akaandika mambo mengi na akakuambia brother, bwana brother, utapelekana pabaya brother.
Wabaya.
Ulimalizaje lile jambo au likoje? Au ilikuwaje? Ni serious alikuwa au alikuwa naye anatania?
Ah, mimi ni utani. Sasa kama yuko serious sio tatizo. Mimi rafiki yangu, ndugu yangu Mo Dewji kulipa milioni 200 300.
Sasa unaogopa mpeleka pabaya?
Ah, sasa yaani hizo swala lote la kihela aliwezi kunipiga chenga.
Simu moja.
So simu message tu, simu milioni 200 kwa moja nitaka nipige simu, sitajizalilisha. Tu message tu.
Taji.
Bana jamaa anataka milioni 200.
Ah, hujaongea naye hata mara moja. Tokea pale kama washikaji wewe na
Nani? Tunaongea na tunapiga story. Kwa sababu alinitisha ambaye sasa sikia nikwambie. Hiyo nyimbo bwana nimepewa hapa barua kwamba nadaiwa milioni 300 kwa tusaidiane kulipa. Nikamwambia sawa, mimi nipe ngapi na ulipe ngapi? Ah, nakutania, anacheka. Kwa hiyo ni kama jokes, lakini yeye mwenyewe anajua football, anajua kwamba nyimbo yangu kwa kuna muda itakuja kufutika au itakuja kuvunjwa na matokeo ambayo Yanga atakabiliana nayo. Kwa point kubwa sasa hivi ajipange, atoe nyimbo nyingine, kwa sababu nyimbo hiyo tena ukisema yafungaje na washafungwa, kwa hiyo ime expire. Mimi kuna ngoma ambazo nimezifanya na Simba ambazo nimewataja kina Ajibu kina nani, ambayo at least kuna vipande vinakufa, kuna vipande vinakuja. Yeye atoe tu ile Yanga hii unaifungaje? Atoe ile tu. Afu mstari mingine zile sio ya nani kampa nani kampa nani, baki vile vile. Atoe tu ile bas.
Ni kile kiitikio kidogo ndio kimeharibu.
Sasa ndo kazingua.
Watu wakifunga narudia
Na kilikuwa kinatuuzi kiukweli. Imetuuzi.
Inafunguaje kupenda ile kitu?
Yaani kwa nini wewe kama timu wewe usifungwe?
Kama alialisha fungu.
Ina maana kuna kitu unakitegemea mpaka Yanga haifungwi.
Na ina maana
Lakini kama wewe mtu wa football wewe usema ufungwi.
okay.
Mimi ndio maana kila Yanga ikifungwa mimi nawauzi. Naingia studio muda huo, na rekodi muda huo, naachia ngoma muda huo.
Sita kuona sasa ndio studio. Sio kasema hivi.
Jana nishatoa.
Ngoma inatembeaje?
Ah,
Tupitishe kidogo, sisi tunabana mambo mengi, majukumu yanatubana.
nenda kule kaona. Sasa mimi mpaka sasa hivi nikiumwa kidogo au Yanga ameniloga.
Hapa kidogo bwana. Kama una hizo ndio wamekuloga.
Utani. Na mtu kama Alikamwe ananitania sana.
Nataka nije hapo leo.
Ananitania, ananitaniaga tu.
Anakutania nini? Unafungwa inafungwa.
Yaani timu ikishinda, sasa hivi sijamuona.
Kimya.
Sasa hivi yani sasa hivi haiwezi kuonekana. Kwa hiyo sasa hivi yani kazi anayo.
Haiwezi kutania wewe sasa.
Mimi simpigii simu au simtumii message. Mimi anakutana mimi Instagram.
Unachafua sana.
Yeye tutakutana kule kwa sababu ana heshima ya maneno. Mwenyewe ukiwa msemaji lazima uwe na heshima na maneno.
Mbona maneno.
Yaani usimalize kwa football, usimalize maneno.
Okay.
Angalia Man City wanaumizwa. Lakini kwa nini watu hawazungumzii Man City?
Wana mashikita.
Sababu hajaongea kitu, maneno.
Wana maneno mengi.
Wewe msemaji utafikiri yeye ndio Pacome pale katikati. Yaani yeye ndiye au yeye ndio Diarra. Kumbe yeye ni msemaji tu anazungumza kwa ongea maneno ya kifootball. Kwa sababu ujue sisi tulivyo, hata msemaji wetu mimi nikutana na Ahmed Ally, Ahmed Ally anaongea utani, lakini akiwa kwenye football anaongea football. Sio point yangu. Lakini ukiwa unaongea tu kwa sababu unaongea maneno, kwa point mara ya mwisho maneno yako mwenyewe anakuhukumu. Leo sisi hapa lazima tunaonyesha mfano afu nakula tano nakula mbili.
Fresh.
Yaani point kubwa lazima uwe na mipaka ya maneno. Hata kama unapewa maneno usiongeze chumvi wala usipunguze.
Ndio maana Ahmed mmempa ugeni rasmi leo.
Sometimes kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kuongea kitu na kikafikiria. Mimi nakwambia leo kwa sababu kitu kikubwa ambacho alijaza uwanja ni kupisha tu hii swala kubwa la kitaifa.
Mechi zinazofuata hapa mtapasua hapa.
Wewe unaniuliza nini?
Unaona
Niulize mimi kama kujajaa.
Ndukulize wewe.
Kama kujajaa.
Wakati mechi ijayo.
Kwa sababu watu wana move kutoka mbali wanafuata Simba. Mtu anatoka Mwanza, mtu anatoka ngapi? Mtu anachukua ndege anawahi hapa kabla siku moja kabla. Sasa unakuta tukio la kupiga kura lilikuwa asubuhi, leo mechi jioni saa 10. Kwa utamu vipi wana Simba? Mimi wana Simba leo niwasamehe, hamna noma kabisa.
Hamna noma. Hamna noma kabisa.
Tukutane next week.
Basi mimi nataka nikuache. Chuma si ndio hii?
Nashukuru bwana. Chuma ndio hiyo.
Mwanangu pamoja na wewe fresh. Haya.
Nini?